Umeingia jijini Dar es Salaam na unatafuta sehemu nzuri ya kupumzika, kula, kunywa na kufanya mikutano pamoja na shughuli mbalimbali? Basi karibu Rungwe City Hotel iliyopo karibu na airport. Utapatiwa huduma zenye viwango. Kwa mawasiliano piga simu namba 0719 36 88 41. Nyote mnakaribishwa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mheshimiwa SamiaSuluhuHassan ipo imara na itaendelea kuhakikisha huduma mbalimbali za kijamii zinawafikia wananchi kwa ukaribu. Ameyasema hayo leo Ijumaa Novemba 18 mwaka 2022 alipofanya ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo wilayani Ruangwa, Lindi. Amesema kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuipa kipaumbele sekta ya afya kwa kuimarisha utoaji wa huduma na ujenzi wa zahanati, vituo vya afya na hospitali nchini, lengo likiwa ni kusogeza huduma hizo karibu na wananchi.
Na mimi nataka nirudie kama ninavyosema maeneo mengine kwa Watanzania wenzetu, na nyie mkiwa sehemu ya Watanzania, Rais wetu huyu Mama Samia kwa dhamira yake na mipango yake, lakini pia maelekezo aliyotupa sisi tunaomsaidia kazi ni kuwasikiliza kero zenu, kuorodhesha kero hizo na kuzitatua. Nazungumza hili wazee msikie, wakina mama msikie, na vijana, kwamba serikali yenu ni imara, serikali yenu itaendelea kuwatumikia, msije kudanganyika. Kituo cha afya ambacho leo tumeanza kazi, hatua ya mapokezi tunaendelea. Tutaimarisha duka la dawa, tunaimarisha maabara ya kupima, na fedha ya maabara imeshafika.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa vijiji vya Nangurugai, Mbwemkuru na Narungombe wamemshukuru Rais Samia kwa fedha anazozitoa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya na elimu.
Awamu ya kwanza na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia, kituo cha afya kutuletea sisi wananchi wote wa Narungombe tunawashukuru. Tunamshukuru Rais Mama SamiaSuluhuHassan kwa juhudi zake na hongera sana kutusaidia wananchi wa Narungombe, yani kutusaidia kutuweka katika mwongozo mzuri unaofanana na watu wenzetu. Na mpaka sasa hivi tunasema kwanza tunatoa agizo azidi kutuendeleza. Ila sasa hivi ukiangalia shule za sekondari tunazo kwa juhudi zao viongozi, rais pamoja na waziri mkuu na wa viongozi wengine waliofuata. Shule za msingi kama vile tumeshapata majengo mapya, tunashukuru sana yani kwa kweli.
Kwanza naishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namshukuru Rais wangu Samia Hassan Suluhu pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Jambo ambalo napenda kulishukuru kwanza kuweza kutupatia katika majengo ya zahanati, jengo la zahanati ambayo ni kituo cha afya cha Narungombe. Mwanzo tulikuwa tunapata shida wazazi pamoja na wagonjwa wengine ambao kupata operesheni mdogo na operesheni mkubwa. Kwa kupata huduma hii tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wazidi kutupa nguvu katika nchi yetu na vijiji vingine ambavyo havina uwezo wa kujikimu katika mahitaji ya huduma za kijamii.
Kiukweli hapo mwanzo huduma zilikuwa sio kama sasa hivi. Mwanzo hali ilikuwa ngumu. Yani huduma ilikuwa sio kama sasa hivi, lakini sasa hivi tunashukuru serikali yetu imetufanyia vizuri. Kama hivi mnaona majengo yamejengwa, huduma zinatolewa vizuri na majengo ya kisasa. Maana zamani kulikuwa na majengo yale ya kizamani, lakini sasa hivi majengo ya kisasa na watoto wetu wanasoma kwenye majengo ya kisasa. Kiukweli tunaishukuru serikali, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunapata shida, tulikuwa wengine walikuwa wanaishi mashambani huko, ndio kutoka huko mpaka kufika huko ilikuwa changamoto sana, lakini sasa hivi hali nzuri inapendeza.